Niongoze, niongoze, niongoze Baba.
Sogea wana Mungu.
Niongoze Mungu wangu. Niongoze, niongoze, niongoze Baba. Niongoze Mungu wangu. Jehova niongoze, niongoze, niongoze Mungu wangu. Jehova niongoze,
Inua mikono yako juu.
niongoze Mungu wangu. Niongoze, niongoze, niongoze Baba.
Arabasha.
Niongoze Mungu wangu.
Imba wimbo huo dakika moja.
Niongoze, niongoze, niongoze Baba.
Yesu akuongoze.
Niongoze Mungu wangu.
Niongoze Bwana wangu.
Jehova niongoze, niongoze, niongoze Mungu wangu.
Niongoze, niongoze,
Jehova niongoze,
niongoze, niongoze, niongoze Mungu wangu.
niongoze, niongoze Mungu wangu. Niongoze, niongoze, niongoze Baba.
Imba, niongoze Mungu,
Niongoze Mungu wangu. Niongoze, niongoze, niongoze Baba.
niongoze.
Niongoze Mungu wangu.
Imba toka rohoni.
Jehova niongoze, niongoze, niongoze Mungu wangu.
Niongoze, niongoze,
Jehova niongoze,
niongoze, niongoze, niongoze.
niongoze, niongoze Mungu wangu.
Asante, asante. Mungu akuongoze. Ukiingia kwake utapimwa, sio tu na watoto wako, na kazi yako itapimwa. Asema pimeni hekalu, acheni kule nje, ili watu wake wawe salama. Unasubiri nini wewe ambaye hujaokoka? Shida ni yako. Yesu anasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Shida, watu wamezidi kuweka mawe kwenye milango. Anasema liondoeni jiwe, toa jiwe, toa jiwe, toa jiwe, ili Mungu afanye jambo jipya. Toa jiwe. Funika macho yako, niombe na wewe. Baba Mungu mtakatifu, peke yako mbingu na nchi ni mashuhuda juu ya mkutano, na maisha yetu yanafahamika vizuri, maana ndio naongoza viumbe. Jina la Yesu Kristo, naomba ushuke. Wako watoto wako hapa pia, wako na watu wote ambao wamesikia habari njema. Gusa mioyo yao, wape kujua na kutafakari ulivyo, maana wewe ni sura ndani ya sura ya mtu, wewe ni picha ndani ya mtu, na ukikaa ndani yake unaleta ukamilifu, maana umekamilika ili wakamilishe wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, napisha roho zote za kuzimu, napisha kazi zote za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Navunja vunja kila nguvu na magano, roho ya kufilisika, roho ya kufungwa, roho ya dhambi, roho ya mateso, roho yoyote mbaya iliyo juu ya mtu huyu ikatoke mara moja. Roho ya jiwe toka kwa jina la Yesu aliye hai, funguka, funguka na achilia moto, moto wa Mungu kila mahali ushuke ili kuziteka nyara fikra potofu zimtii Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, asante kwamba upo viwanjani. Inua mkono wako pale ulipo, pandisha mkono, inua mkono wako, alafu sogea mbele, sogea, sogea mbele. Unahitaji msaada, wapisheni. Yesu ni msaada. Njoo hapa mbele, hujachelewa. Mungu atakupima jioni ya leo. Upimwe, upimwe tu. Sogea upimwe, sogea upimwe, upimwe. Toka kwenye behewa la huko nje. Kule nje watakanyaga mataifa, mataifa watakanyaga. Njoo mbele, wapisheni.
Wapisheni. Huko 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 watakanyaga. Pisha tu. Ila leo alikusaidii. Huko nje watakanyaga mataifa. Uliyebaki fanya haraka ima. Leo tunahitimisha hapa kwa nje, mtaingia kule ndani. Ili upimwe. Kubali kupimwa ili uwe hekalu. Maana nasema sisi tunaokolewa ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Uko wapi unayesuasua? Mwingine anajiuliza maswali yatakusaidia hayo. Utakuta ulishafunikwa na udongo. Njoo mbele binti, njoo mbele. Sogea. Sogea. Kijana, sogea. Huu ni wakati wa Mungu kukusamehe dhambi zako. Imetosha tangu ulipojua mema na mabaya. Unazidi kufanya tu mabaya, mema umeyakosa kabisa tangu ulipojua. Afadhali kabla hujajua. Baada ya kujua mema na mabaya ukawa mtu mzima, umeng'ang'ania kwenye mabaya. Hiyo ni shida isiyokuacha mpaka Yesu akuachishe. Amani ya Yesu iwe kwetu. Inua mkono wako pale ulipo watu wote. Mkono wa pili pia pandisha juu. Piga makofi ya kutosha mbele za Mungu aliye hai. Mungu awape neema kokote mnakokwenda pamoja na wachungaji wetu. Mungu awabariki sana. Haya tunayoyaona Makambako ni mwanzo, kama alivyosema watumishi wa Mungu. Tunataka tuuteke mji huu kwa Yesu. Wangapi mnaamini? Asante wana wa Yeriko kwa ajili ya mkutano huu. Hili ni kanisa letu. Sisi ndio wazazi. Msijifanye watoto, ni wazazi pamoja na mzazi. Lazima tufanye hivyo. Mungu atubariki sana. Mimi niishi hapo mchungaji na wachungaji. Sasa tushuke huku tuombe na hawa. Tushuke hapa watumishi wa Mungu, ama wachungaji tushuke tuombe na hawa. Alafu mchungaji mwenyeji chukua microphone. Waongoze sala ya kutubu. Maombi mafupi hayo. Alafu tutaishie ibada ili kusudi tuonane mahali pengine.